Familia kadhaa zimebaki bila makao katika eneo la Njeru, kaunti ya Nakuru kutokana na mafuriko ambayo yamesababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha maeneo hayo. Nyumba kadhaa zimesombwa na mafuriko na kuwaacha wenyeji wakikadiria hasara. Carol Kamboka, mmoja wa waathiriwa, anasimulia namna nyumba yake ilivyosombwa na kila kilichokuwemo kikaathirika. Wanatoa wito kwa serikali na wahisani kuwasitiri.
Sikukuwa vile mvua ilianza kunyesha, nilikuwa nimetoka kidogo na mtoto. Kukuja ndio majirani wakanipigia simu, wakaniambia vitu vimechukuliwa, nyumba imepomolewa na maji. Kukuja sikupata kitu.
Mtu mwenye anaweza kuwa na usaidizi yote ya kifedha, chakula na mambo mengine, tunaomba atusaidie kwa sababu hatuna mbele kwa saa hii wala nyuma. Ile nguo ziko kwa mwili ndio tuko nazo mpaka saa hii.
Kati haya maji yalikuja yaliingia kwenye vyoo, choo zao na ikabeba uchafu. Kwa hivyo we need proper medication ya hawa watu, manake sasa magonjwa mengine yataanza kuibuka hapa.
Kama serikali ya kaunti tumeongea na department ya disaster management na tulielewana kwamba ni vizuri wakuje ili waweze kujipanga vizuri, waweze kumsaidia ambaye ameathiriwa na pamoja na wengine.
Na miaka 18 baada ya ajali ya ndege eneo la Marsabit ambapo watu 10 na